Warawa Ahmad, na kapokea Ahmad wa Tirmidhi na Tirmidhi, an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas bin Malik, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu amesema, arhamu ummati bi ummati, mwenye huruma kwa umma wangu, mwenye huruma zaidi katika umma wangu kwa umma wangu Abu Bakar. Mwenye huruma zaidi katika umma wangu kwa umma wangu Abu Bakar. Wa ashadduhum, na mkali wao, fi amri lahi, katika jambo la Mwenyezi Mungu, Umaru. Umar ndio mkali zaidi. Wa asdaquhum, na mkweli wao, hayaan, kwa haya, kuona haya, Uthmanu. Wa a'lamuhum, na anojua zaidi kuliko wote, bil halali wal harami, bi halali na haramu, ni Muadh ibn Jabal. Wa afraduhum, na mwenye kujua zaidi mirathi au mafungu ya mirathi, Zaid ibn Thabit. Ndio yule pale nilikwambieni kuna Hassan bin Thabit na kuna Zaid bin Thabit, hao wawili ndugu. Wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'b, na anayesoma sana miongoni mwao Qur'ani ni Ubay bin Ka'b. Na huyu ndio aliochaguliwa na Umar bin Khattab kusalisha tarawih, na ndio aliosababisha Qur'ani igawike kwa juzuu 30. Walikulli ummatin aminun, na kila umma una mwaminifu wake au katibu wake. Wakati mwingine inatumika kwa maana katibu, yani mtunza kumbukumbu, mtunza kumbu. Wa aminu hadhihi al-umma, na mtunza kumbukumbu wa umma huu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wa akhrajahu Abu Ya'la min hadithi Ibn Umar, na akaitoa Abu Ya'la katika hadithi Ibn Umar, wazada fihi, naye akaongeza ndani yake, wa aqdahum Ali, na mwenye hukumu nzuri zaidi kuliko wote ni Ali bin Abi Talib. Panapotokea mizozo, anapotoa uamuzi, anatoa uamuzi wa busara zaidi na uadilifu zaidi ni Ali bin Abi Talib. Wa akhrajahu ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus, katika kitabu hicho cha Musnad al-Firdaus ametoa Dailami min hadithi, katika hadithi ya Shaddad bin Aus, wazada akaongeza, wa Abu Dharr, na Abu Dharr azhadu ummati, ndo mpanyongo zaidi katika umma wangu, hana tamaa ya dunia, wa asdaquha, na ndo mkweli kuliko wote. Wa Abu Darda, na Abu Darda a'badu ummati, mwenye kuabudu zaidi katika umma wangu, wa atqaha, na ndo mcha Mungu wao zaidi. Wa Muawiya bin Abi Sufyan ahlamu ummati, ndio mwenye upole au mwenye busara katika umma wangu, wajuaduha, na mkarimu wao. Bila shaka italeta maneno hii kwa upande wa Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa utakuta hizi sifa, mara huyu kapewa hii, mara huyu kapewa hii, Wakati mwingine unaweza kuona kama kuna mgongano hivi, kwamba mbona huyu anasifiwa kwa sifa hii na huyu anasifiwa kwa sifa hii, alafu zinakuwaje ziko pamoja, fulani nani kamzidi nani kapungua. Anasema waqad suila sheikhuna al-allama al-Kafiji, kaulizwa shekhe wetu mwanachuoni mmoja huyu al-Kafiji, ana hadhihi tafsilat, juu ya fafanuzi zote hizi, hal tunafi tafdhila sabiqa, je, zinakwenda kinyume na ubora uliotangulia kutajwa? Faajaba, akajibu bi annahu la munafata, kwamba hakuna mgongano wote katika haya. Unajua katika kusifu unaweza ukatoa sifa nyingi na haiwi mgongano. Ni kama vile unapotoa certificate katika kupasi kwenye mitihani, huyu anaweza kupata A na yule akapata A na yule akapata A, mwingine akapata B na yule B na yule C, lakini zinatofautiana zile A zao katika mambo fulani na B zao katika mambo fulani. Huyu ana A ya art, yule ana A ya science, yule A yake lakini credit zake zimekuja kwenye hili na hili, yule credit zake zimekuja kwenye jambo jingine. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anatoa credit kwa watu, lakini hakuna mgongano wowote, kila mmoja anazo sifa zake kwa upande wake. Usema kuwa wote watakuwa katika level moja katika kila jambo, hiyo bila shaka haiwezekani, watapishana, lakini kuna mambo wanakaribiana kufanana. Kwa hivyo wote wamepewa sifa, akiwemo Abubakar na hao masahaba wengine mbali mbali mbali. Hilo ndio jambo kubwa, na sisi tunasimama hapo zaidi kwenye msimamo wa kuona kwamba kila sahaba anayo sifa yake aliyopewa, kuliko kuanza kusema nani zaidi, nani kapanda, nani kashuka, nani kang'ang'ania pale pale. Hii itatupelekea kuwabagua na kuwaona hawafai. Tumefahamiana kwenye mambo ya leseni za dereva, kuna class A, kuna class B, kuna class C, lakini atakayepata C anazo gari za kuendesha, Atakayepata A anazo gari za kuendesha na anayepata B anazo gari za kuendesha. Sasa kusema huyu wa C si dereva kwa sababu kuna wa A, sasa hilo litakuwa ni tatizo. Nataka kupeni siri moja. Walimu wazuri kabisa wa kufundisha ni wale ambao hawapasi sana madarasani. Yule unayemwona anapasi sana darasani hawi mwalimu mzuri. Kama yeye kila kitu anapiga A, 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 ukimpa darasa hawezi kufundisha. Asante. Kwa sababu hajui kufeli ni nini. Yeye anajua kupasi tu. Kwa hivyo anaweza kufikiri watu wote ni mahodari kama yeye. Na atakayeshindwa kufahamu kama alivyofahamu yeye darasani anamuona mpumbavu. Kwa hivyo atataka kuwaburuza watu wote wafahamu kwa kiwango alichokuwa anafahamu yeye. Kumbe darasani kuna wanafunzi tofauti. Kuna mwanafunzi ukiandika tu kwenye ubao heading na ukaandika notice yako kwenye ubao, yeye akiisoma tu ameshafahamu. Huyo ni genius. Anaweza kaondoka huyo wala asifanye chochote, akishafahamu somo ulilosomesha. Kuna mwingine ukishaandika uanze kufafanua sasa ndo anafaa. Mwingine mpaka ukishafafanua umfanyie na zoezi exercise ndo anafahamu. Mwingine mpaka akosee umtilie marongi ende nyumbani akajisahihishe ndo anafahamu. Kuna mwingine mpaka anatiliwa marongi anakwenda nyumbani anasahihishiwa hafahamu mpaka anakufa. Wote wanafunzi wako. Sasa unawafundisha vipi hao mpaka wafahamu hao wote? Ndio anaambiwa mwalimu hodari anamlenga mtu wa chini. Yule wa chini kabisa ndio anayemfahamisha yule. Akishafahamu yule wa chini, na maana wajuu wengine wote watafahamu. Kuna mwalimu mmoja akifundisha darasani, kulikuwa wanafunzi anasinzia kila wakati. Wenzake anambia mwalimu huyu anasinzia, anaambia huyu ndo anayefahamu zaidi kuliko nyote. Kwa sababu nikishafahamisha mara ya kwanza yeye ameshafahamu, nikifahamisha mara ya pili anaona porojo, anaanza kusinzia. Kwa hivyo mimi nakufahamisheni nyinyi, yeye mwacheni apumzike. Na ukifika mtihani anapasi kweli yule anayesinzia. Kwa sababu anaona mwalimu anarudia kitu, bora angesonga mbele. Kwa hivyo ukifundisha lazima umlenge mtu wa chini. Na sisi vile wazungumzaji wahadhiri, ukimwona mtu anasikilizwa na watu wengi, ujue anaweza kumchukua mtu wa chini kabisa asiyefahamu akamfahamisha. Kwa hivyo na yule wa juu naye anafahamu bila ya shaka yote. Lakini ukimwona mtu anasikilizwa na watu kidogo, ujue ufahamishaji wake ndio ule ule wa watu kidogo. Akisimama yeye anafikiri watu wote waweza kufahamu kama alivyofahamu yeye, anaanza matakwimu, statistics, manini, Anakwenda kwenye mambo makubwa hawezi kumfahamu. Kwa hivyo mtu anayewachukua watu kutoka chini ndio anaweza kukaa na watu akawaongoza katika mambo ya taaluma. Tumeelewana? Kwa hivyo kila sahaba anayo sifa yake. Na ndio maana mimi sipendelei sana kusema nani bora zaidi kuliko wengine, kwa sababu swala la ubora atalifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muhimu tuwaheshimu wote, kila mmoja kwa sifa yake. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo hakuna mgongano katika hilo. Tusonge mbele. Huo ndio mtazamo wangu mimi. Faslun fima unzila min alayati, kipambanuzi katika zilizoteremshwa miongoni mwa aya, fi madhihi, katika kumsifu yeye, wa tasdiqihi, na kumsadikisha yeye katika alilolisema, au amrin, au jambo, min sha'nihi, katika jambo lake au tabia yake. Kwa hivyo anataka kuzungumza aya ambazo zinamgusa Abu Bakar radhiallahu anhu, ama kwa sababu yake yeye zimekuja au zimekuja kwa ujumla, lakini na yeye anahusika kwa sifa alizonazo zinazoingia kwenye aya ile. Naelewa kwamba eneo hili linaweza kuwa na tofauti za wanazuoni. Wengine wakasema hiyo haijashuka kwa ajili ya Abubakar, imeshuka kwa ajili ya mtu mwingine. Hiyo yeye haimuhusu, inawezekana hivyo. Lakini ziko aya zinaelekea kufanana zaidi na kumzungumza yeye, hajatajwa kwa jina, na ndio maana unakuwa mzozo baina ya wanazuoni. Unasema hizo mnampachika tu, si zake. I'lam, jua, anni, kwamba mimi, raaitu li ba'dihim, nimeona kwa baadhi ya watu. Hiyo him anakusudia watu. Nimeona kwa baadhi ya watu kitaban, kitabu, fi asma'i, katika majina, man nazala fihim alquran, ambao imeteremka kwa sababu yao Qur'an. Kitabu hicho ghaira muharrarin, hakijafanyiwa tahariri, hakijafanyiwa uchambuzi, hakijachambuliwa. Yani anamtaja fulani imeteremka kwake kwa ajili hii, fulani imeteremka, na wakati mwingine zinagongana.
Inatajwa hiyo iliteremka kwa ajili ya mtu fulani, alafu kwenye mlango mwingine unaona na mtu fulani naye imetajwa hiyo imeteremka kwa ajili yake. Kwa hivyo haijafanywa uchambuzi. Ni kila kilichosemwa tu kwamba aya hii imemhusu fulani, aya hii imemhusu fulani, yeye kakusanya tu. Sasa wakati mwingine utaona ndani ya kitabu kama hicho kuna migongano. Aya hiyo moja inaweza kuambia imeteremka kwa ajili ya Abubakari, mara itaambiwa imeteremka kwa ajili ya Ali, mara imeteremka kwa ajili ya Uthmani, mara imeteremka kwa ajili ya Omari. Sasa hatujui imeteremka kwa ajili ya nani. Hakuna uhariri katika hicho kitabu. Wala mustawibin, wala hakijamaliza yote. Istiab maana kumaliza yote, hakijachukua mengi, yako mambo pia yameachwa. Waqad alaftu, na kwa hakika nimetunga fi dhalika, katika jambo hilo, kitaban, kitabu chengine, hafilan, kikubwa, mustawiban, kilichokusanya, tena muharraran, kilichochambuliwa. Baada ya kuona kuna kitabu kina mapungufu, mimi nimetunga ambacho naamini sasa kwa yale mapungufu niliyoyaona nimeyaziba. Wa ana ulakhisu huna, na mimi nafupisha hapa ma yataallaqu minhu, yanayofungamana na bisiddiqi Abubakar Siddiq. Kwa hivyo nitazitaja zile aya ambazo zimesemwa kwamba ama zimeteremka kwa ajili ya Abubakar au zimemhusu Abubakar. Hakatai kwamba inawezekana wengine wakasema vinginevyo, lakini angalau yamezungumzwa kwamba aya hizi na yeye zimefanyaje, zimemhusu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, thani athnaini idh huma fil ghari, wa pili katika wawili walipokuwa wao katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, alipokuwa akimwambia mwenzake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu yake. Ajmaa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu wote, ala anna sahiba almadhkura, kwamba mtu aliyetajwa katika aya hii Abu Bakar ni Abu Bakar. Wasayati fihi atharun anhu, na itakuja katika jambo hili dondoo kutoka kwake yeye mwenyewe anavyosema Abu Bakar. Labda niligusie tukio hili kidogo. Ili tukio ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kuhama Maka, alikuwa ameweka mkakati, na mikakati yake ni kuwapoteza, Kiswahili cha zamani, kuwapoteza maboya wale makafiri. Maboya hao wengine wenzetu kutoka bara, ukiwaambia kupoteza maboya wanaweza kufika mahala wasielewe. Boya ni alama ya chombo cha baharini katika kupita. Ni kama mipira lakini mikubwa sana, inaelea baharini. Na kwa imefungwa lakini inaelea baharini, kuonesha kwamba huku ndio maji mengi ambapo chombo kinaweza kupita na huku ni maji kidogo, chombo kikipita kinaweza kikanasa. Kwa hivyo zinakuwa kama ndio alama za kukuonesha namna ya kupita. Sasa yakitokea kapanguka yale yakakaa tofauti, bila shaka chombo kitakwenda njia ambayo haitakiwi kupita. Ndio kupoteza nini maboya. Sasa Mtume sallam alikuwa anawapoteza maboya makafiri, walikuwa hawajui mwelekeo wake siku zote uko wapi. Na habari za yeye kutoka asionekane wiki nzima pale Maka zilikuwa zinajulikana, ndio tabia yake. Ndio alikuwa anakwenda Jabal Hira kule mpaka akapata wahi. Anaweza kukaa mapangoni siku 7, anapelekewa chakula na watu maalum waliowapanga wenye siri. Kwa hivyo inakuwa watu hawajui yuko wapi. Na wakati wa kutoka ndio hivyo hivyo. Mkakati wa hijra ulikuwa hivi, tunakumbusha. Mtume sallam aliwaambia masahaba hasa wanyonge, anzeni kuondoka Maka haraka sana, mwende Madina. Lakini wakati huo huo akawaambia masahaba wengine wale wenye nguvu na wababe na nini, wavumishe usemi wa uongo tu kwamba hawa masahaba wanamkimbia Muhammad, hawamtaki, hawamwamini tena, wanamtoroka. Hiyo ndio propaganda katika Uislamu. Watu hawaijui propaganda. Propaganda ni muhimu sana katika Uislamu. Wanatushinda makafiri kwa sababu wana propaganda. Si hatujui wapi pa kufanya propaganda. Ivumishwe kwamba Muhammad anakimbiwa na watu wake. Sasa wale makafiri badala ya kuwaua wale masahaba wanyonge, watakaa wanacheka, sasa Muhammad kesha, watu wake wanafanyaje? Wanamkimbia. Kumbe wale wanyonge ndio wanapata kutoka. Ingeenezwa kwamba hawa wanakwenda kuhamia Madina, wangewaua wale. Kwa hivyo itafutwa njia ya kutafuta amani, watu watoke. Lazima uwadanganye makafiri ili uweze kupenyeza watu wako waweze kwenda.
Lakini ndio siku hizi haifai kabisa Waislamu kuambia mikakati hii, hata humu ndani haifai kusema. Nasema basi tu, Mungu shahidi, kwa sababu siwaamini watu wanaotusikiliza, si watu wenye kuupenda Uislamu, wanapenda vyama zaidi kuliko Mungu. Ndio maana anaweza kutokea baradhuli mmoja tu akasema neno wakachanganyikiwa wote, kwa sababu ile Mungu hawajamweka ndani sawa sawa. Nasema sina budi tu kwa sababu nafundisha, lakini ningewazuia tu kwa siri yangu mpaka kufa. Makafiri wale wakaamini Muhammad anakimbiwa. Kwa hivyo wakasema wacheni, wanamkimbia, wanamkimbia, wanamkimbia mpaka alipoona wale wanyonge wote wameshatoka, wamebaki wababe tu, wakina Hamza. Na Hamza pia alitoka na baadhi ya wanyonge. Omari, mwana Omari alipotoka katoka mchana, akasema mimi nakwenda zangu Madina, kama kuna mtu anataka aache mke wake kizuka na watoto wake mayatima anifuate nyuma ya bonde ile hapa. Huyo akaenda zake, akasema yule mwenda wazimu anaweza kaua kweli, wakamwacha. Tumefahamiana? Alipofanya vile, baada ya kuonekana sasa Maka weshatoka toka masahaba wengi wanyonge wale na nini, ndo akaanza yeye kuondoka sasa. Sababu angeondoka yeye wangewaonea hawa. Akaondoka yeye, na yeye akaenda kakaa kwenye pango siku tatu. Ikawa pale Maka haonekani. Wanamtafuta, wanamtafuta kila mahala, hawajui alipo. Wakaamini kuwa keshavuka yuko nje ya Maka. Kumbe bado yuko pale pale. Waliporudi wakakaa kitako, wakasema keshatoka huyo au yumo humu ndani, tumtafute kwenye majumba. Yeye ndo alipoanza kutoka kule. Na huo ni mkakati mzito kweli kweli wa mama. Lakini ndio maskini ya Mungu, Waislamu sasa hivi tumekuwa tuko uchi, hatuwezi kusema lolote tukafundishana tukaelewana. Kwanza tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, tunagawanywa. Kwa mengine bora tufe nayo kuliko kuyataja. Ili nalitaja shahidi Rabbi ya Rabbi, nimelisema kwa nia njema kabisa, sababu hatujui watu wetu wako vipi hawa, wanaamini vyama kuliko Mungu, tu tatizo lao ya Rabbi. Na saa hii thania thnaini, basi mmoja katika wawili, idhuma fil ghari, walipokuwa wao ndani ya pango, idh yaqulu li sahibihi, alipokuwa akimwambia mwenzake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Alokuwa akimwambia mwenzake usihuzunike nani? Ni mtume anamwambia Abubakar au Abubakar anamwambia mtume? Haya, twende utaona fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu yake. Juu ya nani ukateremsha utulivu? Juu ya mtume au juu ya Abubakar? Sasa hapa ndo pakubwa sana. Ukitizama mtiririko wa aya, idh akhrajahu alladhina kafaru, walipomtoa wale waliokufuru. Kwani waliokufuru walimtoa nani? Walimtoa Abubakar, walitoa mtume. Mtume ndo adui yao namba moja. Halafu ndo thani yathnaini. Kwa hivyo haya maneno anayasema mtume kumwambia Abubakar, la tahzan inna Allaha maana. Sio kwa Abubakar amwambie mtume usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Mtume ndo anamwambia Abubakar usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Halafu Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu kwa nani? Kwa Abubakar, sio kwa mtume. Maana mtume anaujua mpango mzima wa kuondoka. Utulivu ateremshiwe yeye vipi? Hata kwani alikuwa hana utulivu? Lakini kuna baadhi ya watu katika tafsiri wanaipindua hii, katika kuielezea wanaipindua. Yanamhusu Abubakar wanampa mtume, yanamhusu mtume wanampa Abubakar. Watu wa sira nabawia wanatuambia kwamba Sayyidina Abubakar aliingia kwanza mle pangoni, akalikagua lile pango lote kabla hawajaingia. Akakuta kuna tundu tundu hivi, akachana nguo yake kama kashda hivi, akachana vitambaa akawa anaziba zile tundu. Sasa katika kuziba tundu moja, kumbe akawa hakuwahi kuiziba na kitambaa kimemuishia, lakini hakuizingatia. Wakati umeshaingia ndani, Mtume salama akapumzika, akalala, sasa akapata usingizi. Abubakari ana wasiwasi, wanaweza kuja makafiri wakatuvamia hapa, ikawa hivi ikawa hivi. Makafiri wamefika kweli, wamezunguka kwenye pango, lakini kipindi ambacho wao wameingia ndio ile buibui alipokwenda akafanyaje, akatengeneza ule utandu wake, na yule njiwa pori huwa yule kuku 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 kuku, mimi niko huku, mimi niko huku. Yule akenda yule akatengeneza Kiota chake pale akataga. Sasa makafiri walipofika kukuta ule utandu na kiota pale cha njiwa, wakamwambia yule bedui, maana kuna bedui anasoma nyayo, ndio walomwajira waoneshe wapi kapita. Kazisoma akasema nyayo zimeishia hapa, itakao umeingia kwenye pango hili. Walipoona vile wakamwambia yule bedui, bwana usitubabaishe akili zetu. Wataingiaje kwenye pango hili? Pana buibui hapa katanda na pana njiwa kataga, wale ni watu hawawezi kukaa hawa. Usitubabaishe bwana, unatupoteza bwana. Sasa katika kipindi kile wakati wanamwambia vile, naye anasema jamani, mimi ndo mwenye taaluma, lakini nyinyi mmeniambia nizitafute nyayo na mimi nimezitafuta na tumekubaliana mnilipe kwa kazi yangu, au mnataka kuacha kunilipa pesa ndio mnageuza sasa maneno? Yeye ana hakika kabisa kwa hesabu zake kwamba umeingia pale, lakini changala macho hilo likaja, Mwenyezi Mungu akaziba pale wasione. Sasa mle ndani ndio Mtume salamu wakati amelala, pakatokea nge kwenye kile kitundu kile, na kitundu kile kimelenga moja kwa moja kwenye shingo ya Mtume. Yule nge kama angeingia pale akamgusa kidogo Mtume angeshtuka, na kushtuka kwake kungeweza kuzua sauti ya kuwajulisha walioko nje. Kwa hivyo Abubakar radhiallahu anhu akapeleka mkono kuzuia yule nge asifanyeje, asipige pale kwenye shingo ya Mtume, akaziba kile kishimo. Kuziba ikawa yule nge anatafuna hapa penye kiganja cha nani? Cha Abubakar. Wakati anatafuna, Abubakar anajizuia asitoe kelele kwa sababu ya maumivu, akawa analia ndani kwa ndani, akamtoka machozi ya moto mazito yakadondoka kwenye shingo ya Mtume. Na ndo anashtuka, anaona Abubakar analia na chozi la moto pale. Ndio akamwambia la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Abubakar yeye hahuzuniki, anaumia kwa yale maumivu ya nani? Ya yule nge.
Kwa hiyo mwalimu hapo Mtume alikuwa hajajua kama yule katafunwa na nini.
Hajui kabisa. Yeye anajua huyu anahuzunika, naye Mwenyezi Mungu kamletea utulivu yule, naye katulia Mtume. Na anajua Mwenyezi Mungu katika kule kusinzia kwake anamuonesha kwamba wako nje hapo, wanasema hivi, wanashindana na bedui, wanafanya kila kitu, lakini hawatofanya chochote, watakwenda zao. Kwa hiyo Mtume yeye ana utulivu, hana tatizo lolote. Sasa yeye akafikiri Abubakar ndio mwenye wasiwasi kwa kule kuwa analia, akaambia usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Lakini kumbe naye Abubakar alikuwa hahuzuniki, anaumia kwa ile maumivu ya nini? Ya yule nge. Ndio katika sira tunabawia hivi ndivyo ilivyochambuliwa tukio hili. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Twendeni mbele. Basi idh yaqulu li sahibi, alipokuwa akimwambia mwenzake la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Unaona iko wazi kabisa, anamwambia sahibihi. Sasa itakuwaje tena Abubakar ndio amwambie Mtume, alafu Mtume aitwa sahibu Abubakar? Kwa desturi zote za kidini tunasema sahibu anakuwa ni yule wa Mtume, hawi sahibu, sahibu anakuwa yule mtu wa pili eh? Kwa hivyo Abubakar ndio alikuwa anaambiwa la tahzan inna Allaha ma'ana. Ndio maana ajma almuslimuna wamekubali. Basi Mwenyezi Mungu faanzala sakinata alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa yule Abubakar. Abubakar akapata utulivu pamoja na kuumwa na nge, lakini akatulia, hakufanya pirika pirika nyingine yoyote. Mwenyezi Mungu akamuondolea maumivu pale. Ajma almuslimuna, wamekubaliana Waislamu wote ala anna sahiba almadhkura, kwamba sahibu aliyetajwa hapa ni Abubakar. Wasayati, na itakuja fihi atharun anhu, dondoo kutoka kwake yeye mwenyewe Abubakar akielezea tukio hilo. Kwa hivyo msio na wasiwasi, kwa mbele atazidi kubainika. Lakini hii peke yake ingetosha kumfanya Abubakar kuwa ni mtu mwenye fadhila kubwa sana. Mwanazuoni mmoja akafanya kazi ya ziada, akalinganisha tukio hili na tukio la Nabii Musa. Nabii Musa alipowavusha watu wake, kabla hawajavuka, alipofika baharini, walipowaona wale watu wa Firauni wanakuja, falamma taraatil jamaani, yalipoonana makundi mawili, Firauni anakuja na farasi anawaona wale, na wale wana wa Israeli wanamuona Firauni yule na farasi wake. Qala ashabu Musa, wakasema ashabu Musa. Sikiliza vizuri, huyu ni sahibu mmoja tu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ni ashabu wanakadiriwa kuwa 4,000 walikuwa. Qala ashabu Musa, wakasema masahaba Musa, inna la mudrakuna, tushakamatwa sisi, tumeshapatwa, kisha tukamata huyu Firauni. Musa akasema qala kalla, hapana, hamjakamatwa. Inna ma'iya rabbi, pamoja na mimi yuko Mola wangu. Inna ma'iya rabbi sayahdini, ataniongoza jambo la kufanya. Nabii Musa akusema inna ma'ana Rabbu, akasema inna ma'iya rabbi, yuko pamoja na mimi, kwa sababu anawajua watu wake wanaweza kumwacha mkono wakati wowote. Lakini kwenye Abubakar akasema inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema yuko pamoja na sisi, mimi na wewe Abubakar. Ndo baadhi ya watu wakasema Abubakari mmoja ni bora kuliko wana Israeli 4000 waliomfuata Nabii Musa, kwa sababu Nabii Musa akasema inna ma'iya, akusema inna ma'ana. Natokea hapo ikabainika hivyo, kwa sababu walipofika kwenye mji kwenda kupambana, wana Israeli wakamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tumekaa kitako hapa.